Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 8 ya msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Innocent Killer, muuaji asiyekuwa na hatia. Sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia kati mkuu wa majeshi CDF alikuwa yuko Ikulu na akawa anaongea na aliyekuwa rais wa sasa. Alianza kwa kumchambua kwanza rais, kumwambia majina yake halisi na kwa nini alipewa jina hilo na kumpa historia ya maisha yake mpaka yeye kuwa rais, na akamwahidi kwamba watapeana ushirikiano, lakini alikuwa anahitaji sana kumjua ambaye alikuwa ni mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa ambaye alikuwa mjui. Akamuuliza kwamba kwa nini ametaka kumjua kwa wakati huu. Akatoa maelezo kwamba kutokana na hali jinsi ilivyo kwa sasa hivi anataka sana kumjua mkuu wa usalama wa taifa ili aweze kusaidiana katika kutafuta upelelezi kufanyika. Mimi sina jibu lolote la kuweza kukupatia, alikuwa anaongea rais huyo leo, wala sitahangaika sana kukuhoji kuhusu swala la wewe kunifuatilia sana maisha yangu kiasi hicho. Kama ni kunikubali kikazi, nadhani kwamba kuna watu wengi sana ambao wamefanya makubwa kwenye hii nchi. Nadhani ungeanza nao hao. Hivyo tafuta sababu nzuri ya kuweza kunipatia kwa nini umenichimbua mimi na baadhi ya taarifa ambazo hata mwanahistoria wa nchi na Ikulu hana. Kama unahitaji kumjua mtu huyo basi kamfuate IGP, kama atakuwa anajua basi atakwambia, ila kama hajui basi itakuwa ndio mwisho wa kuweza kukujibu hilo swali. IGP ndio mtu ambaye anapaswa kukujibu kwa sababu umesema kwamba nyie ni zaidi ya marafiki na mmefikia hatua ya kuwa familia. Sasa mimi siwezi kabisa kuingilia kwenye mambo ya kifamilia. Kamalizeni wenyewe. Mzee huyo aliongea kwa masiara, ila ndio hivyo. Alikuwa amemaliza na kunyanyuka hapo ili aondoke. Hiyo hali hata mkuu wa majeshi ilimshtua sana. Mkuu, samahani sijakuelewa. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya 7. Twende pamoja kujua nini kiliendelea katika sehemu hii ya 8. Mtunzi wa simulizi hii ni Fabian Babuya, director wenu ndio anayekusimulia. Ni kisa fulani hivi cha mapigano, upelelezi na ujasusi kizuri kweli kweli. Mkuu wa upelelezi wa taifa ni nani? Usalama wa taifa. Mimi nahisi kwamba ni Jason. Au unahisi nani msikilizaji? Dondosha comment yako hapo chini kama unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Sawa eh? Lakini nje hapo basi najua utakuwa unaipata kupitia SMX app au kupitia nambari yetu 0677062012. Tuende pamoja kujua nini kilijiri katika simulizi hii nzuri kweli kweli itwayo Muuaji Asiyekuwa na Hatia au Iite Kisasi. Mkuu, samahani sijakuelewa hapo. Kipi ambacho hujanielewa hapo kwenye lugha rahisi sana namna hiyo? Unamaanisha nini kusema kwamba nimfuate IGP? Kwa sababu una uhakika kwamba yule hajui lolote lile wala chochote kile kuhusu hili jambo. Wapo na uhakika gani kwamba hajui lolote lile? Wanadamu na kufa kukosa akili. Yaani nafsi ya mtu mwingine wewe ndiye ambaye unaithibitishia. Naenda kulala mchana na mikutano ambayo inanibidi niweze kuishughulikia. Nikutakia siku njema na usije ukanipigia tena simu kuniambia jambo la kipuuzi kama hili mida kama hii. Mheshimiwa aliongea na kuondoka kwenda kulala kama ilivyokuwa makusudi, lakini hayo yote hata hayakuingia kabisa kwenye kichwa cha mkuu wa majeshi. Yeye alichokuwa anakiwaza mpaka muda huo kwake ilikuwa ni swali kwamba ni kivipi aambiwe kwamba akamuulize IGP ambaye juzi yake tu hapo alimwambia kwamba hajui lolote lile. Dunia ni kama ilikuwa inamdanganya sana. Alinyanyuka hapo na kujifuta jasho kwenye uso wake. Alitoka ndani kuelekea kwenye gari, sura yake ikiwa imekunjamana sana kwa hasira. Safari yake alihitaji kwenda kwa IGP muda huo ili akamwambia kwa nini anamjua mkurugenzi wa usalama wa taifa na anamficha. Aliapa rafiki yake huyo ilikuwa ni lazima akaseme ukweli, iwe ni kwa nguvu au hata kwa kutaka, ikiwa ni pamoja na kuitoa sababu ya kwa nini aliamua kumficha kuhusu hilo jambo. Huko Mbweni ni baridi sana, hauhitaji hata feni. Ni moja kati ya mistari maarufu sana ambayo watu wengi hupenda kuitaja pale wanapokuwa wanahitaji Mbweni. Huko ndiko kulikuwa kuna nyumba ya Rusiburo Mtindiga. Familia yake yote ilikuwa ikiishi huko, na huko ndiko kulikuwa ni nyumbani kwake ambako mara nyingi asipokuwa na majukumu ya kikazi alikuwa akipatikana. Jaiwelo Mkupi Makubilo alihitaji kwenda huko baada ya kutoka Ikulu ili akakutana na rafiki yake ambaye walikuwa wanaitana ndugu wa damu, ili kumweleza ni mambo yapi ambayo alionekana kuyajua na akaamua kuyakumbatia tu kwenye kifua chake bila kuweza kumshirikisha mwenzake huyo. Hilo jambo limfanya agafirike sana. Kwenye moyo wake alihisi kwamba mwenzake huyo huenda kuna mambo mengi sana ambayo waga anamficha, na hataki aweze kuyajua kabisa kwenye maisha yake. Baada ya kutoka nje ya Ikulu, Alipanda kwenye gari na kumtaka dereva wake huyo aondoke haraka sana maeneo hayo. Cha ajabu, baada ya kufika nje tu alimwambia dereva wake huyo ashuke kwenye gari na aende kwake. Siku hiyo alitaka kuendesha gari mwenyewe. Ilikuwa ni jambo la hatari sana kumwacha kiongozi wa ngazi ya juu kabisa ya jeshi kufanya jambo la hatari kama hilo kwenye maisha yake, lakini hakuwa na namna. Baada ya kuambiwa kwa ukali sana, ikamlazimu kushuka akiwa anasikitika, huku akiwa anamwaga bosi wake huyo kwa macho na kwa aina ya spidi ambayo aliondoka nayo pale ise. Lusibulo Mtundiga alikuwa yupo kwenye chumba chake cha mazoezi, ndani ya chumba chake ambacho kilijengwa kwa vioo tu na kumfanya mtu ambaye angelikuwa yuko nje kama kusingefunikwa kitu chochote kile, basi angeshuhudia kila ambacho mtu wa ndani ya chumba hicho alikuwa anakifanya, na alikuwa akifanya hivyo makusudi kabisa kwa miaka mingi sana. Chumba hicho kilikuwa kipo ndani ya uzio mkubwa sana wa fensi ndefu ambayo pia ilikuwa na ulinzi mkali sana. Akiwa ndani ya chumba hicho alikuwa ameshika upanga kwenye mkono wake na nguo nyeusi zikiwa zipo kwenye mwili wake. Alipenda sana kufanya mazoezi na upanga tangu akiwa kijana mpaka uzee ulikuwa unamnyemelea. Na kwa mbali kabisa juu ya gorofa ya pili alikuwa amesimama na mama ambaye umri wake ulikuwa umemtupa mkono kiasi, uzee ulikuwa unamuita kwa kasi sana. Alikuwa mwenye tabasamu pana sana kumuona mwanaume huyo akiwa anafanya mazoezi. Hapo ni zoezi ambalo amelishuhudia kwa idadi ya miaka mingi sana mpaka leo kila mwanaume huyo alipokuwa anaenda kufanya mazoezi basi ilikuwa ni lazima aache chumba hicho wazi bila hata kufunika mapazia makubwa ambayo yalikuwa yamewekwa kwa ndani ili kumwezesha mwanamke huyo kuweza kuona kila kilichokuwa kinaendelea humo ndani. Akiwa anaendelea kufanya hayo mazoezi ambayo alikuwa anaishia kujisonya tu mwenyewe kwa sababu kuna kitu alikuwa anatamani sana kuvifanya ila mwili ulikuwa unakataa kutokana na mifupa kukomaa kupitiliza. Kulingana na umri kwenda sana, hivyo kuna vitu vilikuwa vinamkera aliyo inapokuwa inamtokea, ila hakuwa na namna. Alisikia mlio wa honi ambao ulikuwa unapigwa kwa fujo sana. Alisikitika wala hata hakuhangaika kugeuka kuangalia getini. Geti likafunguliwa na mtu huyo akaingiza gari lake ndani. Hata kukumbuka kulizima, akashuka kwa haraka mno akiwa mwingi wa hasira kwenye uso wake. Walinzi waliokuwa hapo walikuwa wanampa heshima yake kwa sababu alikuwa ni kiongozi mkubwa mno ndani ya nchi. Hata hivyo hakujibu salamu ya mtu yoyote ule. Safari yake ilienda kuishia ndani ya chumba ambacho alikuwa anafanya mazoezi ndugu yake. Sijui lini utaacha kuwa kwenye hali kama hiyo, kiongozi mkubwa kama wewe. Haupaswi kabisa kuwa namna hiyo. Utajikuta umefanya maamuzi ya hovyo sana ambayo yanaweza kuleta maafa makubwa sana kwa vijana wako na kwa taifa pia. IGP aliongea baada ya kumuona mwenzake akiwa anaingia kwa hasira sana, huku akiwa anamrushia upanga ambao ulikuwa umewekwa kwenye ala yake ya ukutani, na mwanaume huyo aliudaka akiwa yupo kwenye suti yake safi kabisa. Ungelikuwa unajali kuhusu hilo, usingelikuwa ni mtu wa kuanza kunizunguka mimi. Aliongea kwa hasira akiwa anamfuata rafiki yake huyo kwa kasi sana. Mkewe na IGP baada ya kuona shemeji yake kaja, hakuendelea kukaa pale, alitoka na kuacha wanaume wapigane. Ni mara nyingi sana waga inakuwa hivyo pale wanapokutana kwenye mazingira kama yale, na yeye waga hapendi kabisa kushuhudia watu hao wakiwa wanacheza na maisha yao kimasiara sana namna hiyo, wakiwa na mapanga ya kweli kabisa kwenye mikono yao. IGP alikwepa panga kwa kujigeuza haraka sana na kutua nyuma. Alisogea kwa kasi sana na kumfikia mkuu wa majeshi ambaye aliinama kidogo na upanga ukapita juu kidogo sana ya kichwa chake na kupukutisha nywele kadhaa kichwani. Kipi hicho ambacho unasema kwamba na kuzunguka ndugu yangu? Mbona mimi na wewe hatujai kabisa kuzungukana kwa lolote lile? IGP alijibu kwa kiuingiza upanga wake kwenye ala yake, kwani mwenzake huyo aliutupa chini kwa hasira alizokuwa nazo. Hakuhitaji waendelee kupigana tena kwa sababu sicho kilicho kimemleta siku hiyo, na nje kulikuwa kumepambazuka kabisa na wasakatonge walikuwa wanaendelea mambo yao kama ilivyo kwa kawaida kwa siku zote. Na swali ambalo ni dogo tu na ni fupi sana, ila ni la muhimu sana tena sana. Nadhani kabisa uwaga unanielewa ninapokuwa naweka msisitizo kwenye mambo yangu. Okay, uliza unachotaka kukisema. Naomba uniambie mkurugenzi wa usalama wa taifa ni nani na kwa nini mmeamua kunificha kuhusu hili swala? Baada ya kuongea, IGP akamtazama mwenzake bila wasiwasi. Unamaanisha nini kusema hivyo? MD, usitake kupoteza muda kwa jambo ambalo linaeleweka kabisa. Hivi ninavyokuwa naongea na wewe, nimetoka kwa mkuu wa nchi. Nimembana sana aniambie kwa nini mtu wa muhimu sana kama mimi kwenye taifa naficha mambo nyeti kama haya, alafu rafiki zangu wamekufa.
Mimi natakiwa kuweza kushirikiana na hao usalama wa taifa kuhakikisha kwamba muhusika anakamatwa halafu nafichwa, na wewe pia hapo unajua kila kitu na bado unanikalia kimya kabisa kana kwamba eti hujui lolote lile. Hebu niambie hilo tu, mimi nitaondoka hapa. Kwa maelezo aliyotoa IGP hakuona sehemu ya kuweza kukwepea. Alimuongoza mtu huyo akatoka hapo na kwenda nje kwenye bustani, sehemu ambayo ilikuwa imejengwa kwa ajili ya kuweza kupumzika. Kulikuwa na meza ndogo ambayo juu yake kulikuwa kuna vitabu. Walikaa hapo, haikupita muda mke wake IGP akawa amewaletea kahawa pale na kumsalimia shemeji yake huyo, kisha akawapisha wanaume wajenge huku wakiendelea kushushia kahawa kuyapasha matumbo yao. Ndio hicho tu basi ambacho unachotaka kukijua? Yes, ni hicho, ila ndani yake kuna mambo mawili. Kwanza nahitaji kuweza kuyajua hizi taarifa unazo tangu lini, lakini pia nahitaji kuweza kujua kwamba kwa nini hizi taarifa zinalindwa kwa siri namna hii. Aliongea kwa sauti yake vizuri na kunyanyua kikombe cha kahawa. Alipiga mafunda matatu na kutulia. Ulikuwa ni muda mwafaka kuweza kumjua mkuu wa idara ya usalama wa taifa, Jason Macveras Jafari. IGP alitamka kwa msisitizo sana, macho yake yakiwa ni makavu, lakini mwenzake ni kama aliona mwenzake anafanya mzaha kwenye mambo ambayo yalikuwa yanahitaji taarifa zinazoeleweka. Sasa ndugu yangu, naona umeanza kuwa na ugonjwa wa akili. Yaani mimi nimekuuliza kuhusu mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa, sijakuuliza mdogo wa ndugu yetu Maki. Sasa mtoto anaingiaje kwenye hizi mada za kikubwa eh? Hebu nijibu nilichokuwa nimekuuliza ni wai mara. Leo binti yangu anafika, nataka niwepo nyumbani. Atakapokuwa anafika atajisikia vibaya sana kama asiponikuta au nikichelewa kukutana naye kwa muda ambao atakuwepo hapa Tanzania. Mheshimiwa alicheka sana tena huku akiwa ananyanyua kikombe chake cha kahawa, tena akiwa ameweka miguu yake nne kabisa. Hakuwa na shaka leo alikuwa analipata jibu lake ambalo lilikuwa linamchanganya sana akili. Huyo ndiye mkurugenzi wa usalama wa taifa. IGP hakumaliza kauli yake. CDF mkono wake ulikuwa unatetemeka sana baada ya kusikia hiyo kauli kutoka kwenye mdomo wa ndugu yake. Kabla hata hajamaliza kikombe hicho kilimponyoka kwenye mkono wake na kahawa hiyo yote iliishia kwenye mapaja yake. Hata hakushtuka, alibaki ameganda mdomo ukiwa wazi licha ya kahawa hiyo kuwa ya moto sana. Kikombe kilijipigiza chini na kupasuka. Hiyo hali ikamshtua mpaka mke wa IGP alitaka kuja lile eneo kufanya usafi, lakini IGP akamzuia kwa mbali kabisa kwa mkono wake. Hayo mazungumzo walitakiwa kuyamaliza wenyewe. Hawa ndugu wawili. Usoni kwake IGP alikuwa yuko serious sana kuliko anavyokuwa siku zote. Mdomo wa CDF ulikuwa ukitetemeka na kucheza cheza akiwa kama vile anasimuliwa hadithi za nchi zinazozaniwa kwamba zitatokea lakini hazijatokea. You must be kidding MD. Akamaanisha kwamba utakuwa unanitania MD. Aliongea kwa shida, mdomo wake ukiwa unatetemeka sana. Hilo ndilo jibu sahihi kabisa la swali ambalo wewe umeniuliza. IGP uso wake haukuwa na masiara hata kidogo wakati anamjibu rafiki yake. Hapana. Yule mtoto? Hapana, hapana. Yule amekuwa mimi namuona mpaka anapelekwa huko nje kusoma. Kwanza ni mdogo yule, hiyo nafasi kaipataje pataje na kaipata wapi? Hapana, hapana. Hebu naomba uniambie kwamba ulikuwa unanitania. Mheshimiwa huyo bado nafsi yake ilikuwa imegoma kabisa kuamini kile ambacho mwenzake alikuwa akimueleza. Hapo hakuhitaji kuziamini hizo habari kwamba eti zilikuwa ni za kweli kivipi yani. Nafsi ilikuwa inagoma kabisa. Na kujibu swali la pili na la tatu ni kwamba hizo taarifa na mimi nimezipata usiku, lakini pia sijui kwa nini hizo taarifa zilikuwa zinafichwa sana namna hii. Nadhani muhusika mwenyewe anaweza kuwa na majibu sahihi zaidi. IGP alikuwa anaongea kiwepesi mno kiasi kwamba mpaka mwenzake huyo alibaki na mshangao. CDF aliingiza mkono kwenye mfuko wa koti lake la suti na alitoa tablet ndogo na kuingia kwenye mtandao. Akaandika jina la Jason. Zilikuja taarifa zake zile zile ambazo yeye alisimuliwa na mwanahistoria wa Ikulu. Alitabasamu lakini kwa hasira mno. MD, who is this kid? Akamwonyesha kwamba nani huyu mtoto? Na imekuwaje mpaka akapewa nafasi kama hiyo, mtoto laini kabisa namna hii eh? Hakuna watu kwenye nchi yetu mpaka mtoto kama huyu ndiye ambaye anapewa nafasi kubwa kama hii namna hii. Au mbona mnataka kuichanganya sana akili yangu namna hii eh? Aliongea kwa jaziba sana huku akili yake ikiwa inapingana yenyewe. Kuna sehemu ya akili yake ilikuwa ni kama inataka kukubali hilo jambo, lakini sehemu nyingine ilikuwa inagoma. Wewe hapo tunamuita yule bwana mdogo ni line line. IGP akauliza kistaarabu huku akiwa anapata kahawa yake na kutulia.
Sio mara ya kwanza unaonyesha viashiria vya kuweza kumwogopa huyu bwana mdogo. Hebu naomba unijibu maswali yangu nilivyokuwa nimekuuliza hapo juu kabla hujatoa hilo neno. Aliongea akiwa anajifutafuta ile kahawa ambayo ilikuwa imedondokia kwenye mapaja yake. Ulitakiwa kwanza kujiuliza kwa nini kijana mdogo kama yule alikuwa anajiamini sana kuja mpaka nyumbani kwako muda kama ule na kuongea na wewe kijasiri sana namna ile. Huyo ambaye wewe unamuita mlaini sana, sidhani kabisa kama umewahi hata kuona namna jinsi anavyofanya mauaji. Nafikiri ungekuwa haumtajitaji kiwepesi sana namna hii. Yule ndio mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, ila hata hao pia majasusi wenyewe na vijana wote ndani ya idara hawamjui, na kuna sababu za msingi sana za yeye kutojulikana. Yule ni mtu wa kutisha kuliko hata neno lenyewe linavyotamkwa, na ni mtu ambaye haongei mara mbili kwenye maisha yake anapokuwa yupo huko kwenye ulimwengu wake, na ndio maana waga unamuona hapendi kubishana bishana kabisa. Waga anaamua kukaa kimya kwenye mambo mengi sana, na hiyo ndio silaha yake kubwa sana anayokuwa anaitumia kuweza kuwadaa ulimwengu wa watu wasiomjua na kuaminisha kwamba yeye ni dhaifu na ni laini sana. Uhatari wake ni upi huo ambao wewe unauzungumzia hapo? Mbali na kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, yule ni kiongozi wa kundi moja hatari sana linaitwa Five Poison Serial Killers, yaani wauaji watano waliotiwa sumu mfululizo. Wote ni vijana wadogo sana, na inasemekana kwamba hili ndilo kundi la hatari zaidi kuwahi kutokea kwenye historia nzima ya taifa hili. Wanapopewa amri na kiongozi wao kwamba lifanyike jambo fulani, hata wakiwa wawili tu, basi hiyo sehemu inageuka kuwa ni uwanja wa mauaji kwa jinsi walivyo. Ubaya wa hawa vijana hawajulikani na mtu yoyote yule zaidi yake mwenyewe Jason. Na hata ambao wanajua siri zake baadhi hawajui vijana hawa hata mmoja, ila kwa mimi namjua mmoja tu pekee kati yao. Kumjua ninako maanisha mimi sio kwamba eti nimewahi kumuona au nalijua hata jina lake la kuzaliwa, hapana. Ila nimewahi kusikia kwamba anafanya kazi kwenye moja kati ya vyuo bora sana kwenye nchi hii. Kinatumia maandishi matatu tu, NIT, kikiwa ni kifupisho National Institute of Transport. Hiki ndiko chuo pekee cha usafirishaji kinachotegemewa Afrika Mashariki na Kati, lakini pia kwa Afrika inasemekana vipo viwili tu. Basi ni chuo kidogo kwa muonekano, ila kina sifa kubwa sana ndani yake, na kinatajwa kuwa miongoni mwa vyuo bora zaidi ambavyo vinaenda kuokoa tatizo la elimu na usafirishaji kwenye bara la Afrika kwa miaka 10 ijayo. Sasa ndani ya hicho chuo ndiko aliko mmoja kati ya vijana watano. Tena nasikia kwamba ni mlinzi wa kawaida sana, unaweza kumuita mgambo tu, ambaye kaajiliwa na mshahara wake wa 200,000 kwa mwezi. Una IGP alitaka kuendelea, lakini alikatishwa na ndugu yake huyo. Haya mambo unayoniambia hapa ni mambo ambayo yapo kwenye hii nchi au umetunga hadithi zako tu za kwenye movie ili ionekanike kwamba umenijibu tu nilichokuwa nimekuuliza? CDF alikuwa na mambo ya ajabu sana ambayo hata yeye mwenyewe kama mkuu wa majeshi hakuwahi kabisa kuyafikiria wala hata kukutana nayo. Sasa alishangaa mwenzake huyo alikuwa anayatoa wapi mambo ya kutisha namna hiyo bana. Alibaki amedua. Elimu ndo msingi wa maisha ya mwanadamu, hata kabla ya kuletewa hii elimu ya kisasa hii ya kwenye nadharia na kujaza madaftari kwenye vichwa vyetu, lakini bado tulikuwa na elimu yetu ya vitendo hata kabla ya ujio hawa wakoloni. Hivyo hakuna lazima kuweza kuipata tu elimu ya darasani ili useme elimika. Unaweza kuipata elimu tu ambayo inaendana na mazingira uliopo ili uweze kustaarabika. Bahati iliyokuwa njema, mimi nimezipata hizo elimu zote, na ndio maana nasihangaiki sana na elimu ya dunia wala elimu ya darasani. Hivyo mpaka mimi nakaa kuzungumza na wewe jambo, waga ni mtu ambaye ninaweza kufikiria mara tano mbele madhara ya kile ambacho yanachokuwa nakiongea na athari zake zitakuwaje. Na mpaka mheshimiwa kuagiza uje hapa, ina maana kwamba mpaka yeye mwenyewe ananiamini sana juu ya hilo. Sasa kama mkuu wa nchi ananiamini kiasi hicho, ya nini mimi nianze kukaa na kukutungia hadithi za kukupa tu ili zikusaidie nini labda wewe hapo? Nikikudanganya nitafaidika na kipi labda? Cha kusema kwamba eti niseme sasa hapa namdanganya ndugu yangu Adam. Mimi nimekujibu kile ambacho wewe umeniuliza na majibu yake ndo hayo. IGP alimjibu kwa upole sana, lakini uliokuwa unamaanisha sana na ndio ilikuwa ni haiba yake. Hakuwa mtu wa kukurupuka kabisa kwenye maisha yake. Alikuwa ni mtu ambaye ilikuwa ni lazima ajiridhishe kwanza kitu na ndipo akifanyie maamuzi. Na ndio sababu hata jeshi la polisi ambalo lilikuwa liko chini yake lilipata mafanikio makubwa sana licha ya kuwepo kwa baadhi ya mambo ambayo yalikuwa hayaridhishi sana, lakini kwa namna yake alijitahidi sana ise. Alimpa jibu hilo ndugu yake huyo na kutulia kumsikiliza mwenzake kama alikuwa anataka aendelee kupewa taarifa au aendelee kuwa mjuaji azikose taarifa. Sasa ndugu yangu, mimi nakuamini sana. Tena sana tu, na kujua tangu wakati ule tukiwa tuko vijana wadogo baada ya Maki, wewe ndiye tulikuwa tunakutegemea sana kwenye maamuzi ya busara sana. Lakini hilo jambo linanipa ukakasi sana kwa sababu nina maswali hata 200 kidogo, na ningependa sana kama maswali yote hayo nitayapatia ufumbuzi wake. Ilikuwaje mpaka huyo mtoto akapewa nafasi kubwa sana namna hii? Na hicho unachokisema kwamba ni kikundi chake kilikuwa kina sababu gani ya kuweza kuanzishwa, na kwa nini hata yeye mwenyewe taarifa zake ni za siri sana namna hii? Swali lake likamfanya aongeze umakini sana, maana huko mbele aliamini kwamba kutakuwa na taarifa zingine nyeti sana. Mimi nitakujibu tu kwa yale ambayo ninayajua tu. Maana hizi taarifa hata mimi nilitoa usiku wa leo na what? Sidefa alishangaa sana kusikia hivyo. Usiku wa leo inawezekana vipi? Kwani juzi hapo si uliniuliza kuhusu haya mambo? Ndio, na ulisema hujui. Sasa kama juzi nilikuwa sijui, unashangaa nini ninavyokuwa nakwambia kwamba nimezipata leo usiku hizi taarifa? Niambie imekuwaje? Jana nilikuwa nimekaa hapa majira ya usiku wa manane sana, lakini nilikuwa napunga tu upepo hapo baada ya kuchoka kukaa sana ndani. Nilitamani nipigwe na upepo tu huku nikiwa na tafakari sana mambo mengi sana ambayo yametokea, ikiwemo kuweza kuwapoteza ndugu zetu wapendwa. Nikiwa nimezama kwenye mawazo hayo, nilifumba macho, ila baada ya muda kidogo niliona uzito wa mwili eneo lile baada ya kuhisi kwamba kutakuwa kuna mtu ambaye alikuwa ameongezeka. Kwa haraka haraka nilihisi kwamba ni mke wangu, lakini mke wangu manukato yake nayajua kabisa kuliko mtu yoyote yule. Hivyo nilijua tu kwamba sie, na mtu huyo alionekanika kuwa ni mgeni kabisa ndani ya hili eneo. Na ndipo nilipoyafumbua macho yangu na kushangaa kukutana na ninja akiwa yuko mbele yangu. Sijui kama ni ninja kweli au ni watu tu wanaokuwa wanavaa nguo za kininja, ila pia alikuwa na upanga wake mgongoni, uso wake ukiwa umezibwa. Ila jua kichwa kilikuwa wazi, anaonekana kama ni kijana tu wa Kihindi hivi, japo anaongea Kiswahili ambacho kimenyoka sana. Niliogopa mno, nikaangaza huku na huko nikihisi huenda alishafanya mauaji kwa walinzi wangu na au mtu mwingine yote yule amedhulika, lakini ni kama alikuwa amenisoma nilichokuwa nakiwaza. Usiogope, sijaua mtu yote kwenye nyumba. Kuwa na amani. Nilikuwa nataka kuzungumza na wewe, ndio maana nimekuja hapa usiku huu hapa sehemu ambayo imetulia sana hii. Aliongea kujiamini sana, kwa kitambaa chake kabisa usoni na kuketi pembeni yangu, na hapo ndipo nilipoweza kuthibitisha yale mawazo yangu kwamba huyo alikuwa ni Muhindi kabisa kwa asili, ila anaonekana kaishi Tanzania kwa miaka mingi sana. Unataka kuzungumza nini na mimi mpaka uanze kuvamia nyumbani kwangu? Kwa nini usingesubiri kesho nije ofisini? Ofisini kusingelikuwa na uhuru kama ambao tunao hapa sasa hivi, na ndio maana nimeona hapa ni sehemu salama zaidi. Uone kama unajihatarishia maisha yako kunivamia kiongozi mkubwa kama mimi? Naweza kuwaita walinzi sasa hivi hapa. Usifike huko mzee wangu, mimi sijaja hapa kuwaua hao walinzi wako. Hapa nimekuja kwa kuagizwa tu. Umeagizwa na nani? Hakuna muhimu sana kuweza kumjua ni nani aliyeniagiza, ila nimekuja hapa kwa ajili ya huyo kijana wako huyo. Nani? Jason. Kafanyaje? Mwambie kwamba aache kile ambacho alikuwa anataka kukifanya. Mkalishe chini, muonye na umuhamishe kabisa kwenye nchi, vinginevyo ndani ya muda mfupi tu mtatangaziwa msiba wake. Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini? Hizi taarifa hazijafika ndani sana, ila tunazo watu wachache mno. Mimi najua kwamba yule ndio mkurugenzi wa usalama wa taifa. Yule najua kwamba anamiliki kikundi cha watu watano ambao wanajulikana kama Five Poison Serial Killers, ambacho ni cha siri kubwa sana. Na waga watumie jina hilo, wao wanatumia jina la Toxic. Ukiangalia neno Toxic lina herufi 5. Sawa sawa na idadi yao kama ambavyo wapo watano. Kati yao wote tunamjua yeye tu. Na hao vijana wake hatuna taarifa nao sana, zaidi tu ya wawili ambao tuna taarifa zao kwa uchache mno. Hiyo T inasema kwa niaba yake mwenyewe Jason, ikiwa na maana ya kwamba team leader. Na hiyo O na I mpaka sasa hivi hatujajua maana yake ni nini na ni watu gani hao, japo nasikia kwamba wanajulikana kwa baadhi tu ya watu wa siri. Hiyo C inasimama badala ya communication director, na huyu ndiye ambaye anawapa kiburi sana watu, maana nasikia Anaujua mtandao kuliko hata idadi ya herufi za jina lake. Anaweza kuingia popote pale na kufanya chochote anachokitaka yeye, huku akiwa amejifungia tu chumbani. Hajulikani ni nani na anaishi wapi huyu mtu, ila ndiye mzizi wa hili kundi, kwa sababu anaweza kuwapa taarifa yoyote ya kitu chochote kile kinachoendelea popote pale. Lakini kwa sasa hivi nilisikia kwamba alikuwa amepewa mapumziko, ila kwa muda ambao inasemekana Jason amepanga kupotea, akirudi basi huyo naye atarudi, na hapo ndipo ataanza mipango yake kama anavyoenda kuahidi kwenye vyombo vya habari. Na hiyo X ya katikati hapo ambayo inabaki kama ilivyo, kwa sababu huyo ni mtu ambaye hajulikani kabisa ni nani na hakuna hata dalili zote za kuweza kujulikana kwake. Anajihusisha na nini na yupo hapo kwa sababu ipi, hakuna anayejua. Hakuna anayejua kabisa. Hivyo wao wanamchukulia kama X ambaye anatakiwa kutumika ili kuweza kutafuta thamani za wenzake wote kwenye kundi lao. Maana yake huyo ni mmoja kati ya watu muhimu zaidi ukimtoa Jason ndani ya kundi. Huyo inasemekana anayemjua ni Jason peke yake. Hata wenzake wa watoto hawamjui, na hata sisi bado hatujamjua pia. Ila kama hatafuata maagizo yetu ya kuweza kuacha kila kitu na kuondoka nchini, basi tutawatafuta tu kwa nguvu na tutamaliza wote bila huruma yoyote ile. Kama kilichomwaga kake ni sababu ya ubishi tu. Nilibaki natetemeka sana kwa maelezo ambayo yule ninja alikuwa ananipa pale. Nilipatwa na uoga pamoja na hasira kali sana. Kwanza walionekanika kuwa ni watu ambao walikuwa wamejipanga pakubwa mno, kwa sababu taarifa ambazo walikuwa nazo zilikuwa zinatisha sana. Lakini baadaye niligundua kwamba hawa ndio waliokuwa wamemuua Mark, na bila shaka hata rais pia walimuua wao. Nilipatwa na ghadhabu sana. Nilitaka kumkaba yule kijana mdogo, lakini alinionya na ilinilazimu kuwa mpole. Kumbuka hapa una familia yako mzee. Hivyo jiangalie sana usije kabisa ukawapoteza wote usiku huu, ukapata msiba mwingine kabla hata hujamaliza msiba wa marafiki zako. Mimi mpaka nakuja hapa sijakurupuka. Najua muda unaolala, muda unaoamka, mkeo anapenda nini, unapenda kufanya nini, na ndio maana hata muda nilijua kabisa lazima utakuwa uko hapa. Aliongea kwa kujiamini sana, akiwa anageuka na kuangalia kule ndani ambako alikuwa anajua kabisa familia yangu ipo kule. Hizi taarifa umezipata wapi? Hakunipa jibu lolote zaidi ya kunitolea tu simu na kunionyesha hizo taarifa alizonionyesha na video moja hivi ya Jason kwa sura yake kabisa akiwa anafanya mauaji ya kutisha mno, mpaka mimi mwenyewe nilifumba macho yangu nikashindwa kabisa kuweza kuendelea kuangalia yale ambayo yalikuwa yanafanyika. Nilihitaji zaidi taarifa ya ukweli wa haya mambo, lakini aliniambia kwamba tutakutana siku nyingine, huenda nitayajua tu na mengine ambayo sina taarifa nayo, ila kwa taarifa tu ambazo alikuwa amenionyesha na kuniambia zilikuwa zinatisha sana. Hasa vijana wake wako wapi? Mimi simjui hata mmoja wao. Na hata ambao wana hizi taarifa hakuna ambaye anawajua zaidi ya huyo Jason mwenyewe, ambaye naye pia wengi hawana siri za uhalisia wake, japo nasikia kijana wake mmoja ni mlinzi pale ndani ya chuo cha NIT. Tunaendelea kuchunguza kwa umakini sana, siku tukija kumjua basi tutaondoka naye, na hiyo inaonyesha kwamba kabisa tunaweza kuwapata muda wowote ule. Ni vijana wadogo tuna pale anapewa mshahara wa chini sana. Sasa sisi tunahitaji kuweza kuwapata wote, ikiwemo huyo kiongozi wao, ila kama tu atapingana na hili agizo, kwani mpaka sasa hivi viongozi wangu wa juu hawajui kabisa haya. Kwa hiyo mwambie kabisa aondoke, ikiwezekana ahame kabisa nchi, asije kaonekanika tena, na haya mambo ayaache tu kama yalivyo. Ila kama akiwa mbishi sana, basi kutakuwa hakuna namna zaidi ya kumuua tu. Aliongea kwa ujasiri sana, wakati anaonyesha baadhi ya taarifa za kijana huyo ambaye alidai kwamba alikuwa ni mlinzi wa NIT. Pale nilitamani sana kuweza kujua mengi, lakini aliondoka kwa kasi sana na kupotea ukutani baada ya kudunda mara moja tu na kuruka juu. Nadhani alikotoa alikuwa ni nje na sikumuona tena. Hivi baada ya kupata taarifa lazimika usiku ule kuweza kumpigia simu Mheshimiwa Rais na kumuuliza kama alikuwa anajua jambo hilo, lakini hata yeye alikuwa amegoma. Aligoma kabisa na kusema kwamba ni kweli Jason ndiye mkurugenzi wa usalama wa taifa baada ya kuirithi nafasi hiyo kutoka kwa mtu ambaye alikuwa kabla ya kupotelea kusikojulikana. Hata amesema kwamba hajui sababu ya Jason kuwekwa hapo, na ilikuwa imepangwa tangu mwanzo kabla hata rais hajafa kwamba huyo ndiye mrithi wa hiyo nafasi.
Hata yeye hana jibu kamili. Sasa nadhani hata kabla sijakutana na wewe hapa ndio ukawa umekutana naye ukaona, ndio maana nikwambia mimi mwenyewe hizi taarifa nimezipata usiku tu wa leo. Ila kwa niliokuwa nimeyashuhudia, kama kweli Jason yupo vile, basi sio binadamu yule ambaye sisi tunamjua. Kile kitakuwa ni kifaa ambacho kimetengenezwa kwa kazi maalum. Nimeogopa sana ise. Hata kukutana tu na huyo mtoto kwa sasa hivi sitaki kabisa tunaweza kujiamini. IGP maelezo yake yalionekanika kuwa na ukweli ndani yake ya kwamba alitembelewa na mwanaume huyo, lakini maneno ambayo alikuwa ameyatoa hapo hayakuwa na ukweli kwamba eti ndio ambayo alikuwa ameambiwa na huyo mtu ambaye alimjia. Ni pressure za mkuu wa majeshi zilimfanya ashindwe kabisa kungamua uongo wa kitoto ambao alikuwa anaambiwa hapo. Nimeshindwa kuelewa kama ni kuamini au nisikuamini. Maana maelezo yako yana maswali mengi sana ndani yake. Ila kwa sasa hivi hebu tuishie hapa. Japo najua kabisa unanidanganya sana tu tena sana. Na kuna maelezo mengi tu ambayo umeyatunga mwenyewe kwa sababu zako, ila kumbuka kwamba unaongea na mkuu wa majeshi wa nchi ya Tanzania. Sidhani kabisa kama utoto kama huo mimi naweza kabisa nikakubali. Hili jambo kwa sasa hivi nataka nilifuatilie mwenyewe. Namwambia huyo mtoto kwamba nataka kukutana naye mimi mwenyewe tuongee tukiwa tuko wawili. Mkuu wa majeshi alihisi mwenzake huyo kwenye maelezo yake kuna taarifa za uongo alikuwa anamjazia. Haikumpa ugumu kuweza kujua hilo kwa sababu ndugu yake huyo hakuwa mtu wa uongo sana, hivyo hata kudanganya alikuwa hajui, na ndio maana kwenye maelezo yake alijikanyaga sana ye mwenyewe. Akanyanyuka bila hata kuaga na kuanza kuondoka akiwa na hasira sana. By the way, mbona una wasiwasi sana juu ya hili jambo? Kuna nini ambacho umekifanya labda? IGP alimtolea uvivu mwenzake huyo baada ya kugundua kwamba alikuwa amemsoma kwamba kuna vitu alikuwa anamdanganya. CDF akasimama akiwa hajageuka na kuangalia saa yake. Muda utakuja kukueleza vizuri kuhusu mimi, alijibu kwa nyodo sana na kumfanya IGP ajikoze vizuri ili kumpa neno ndugu yake huyo wa muda mrefu sana. Siku ile nilipokuja kwako nikakushauri kwamba kama kuna jambo baya mlifanya niweke wazi mimi kama ndugu yako nikusaidie, uligoma kabisa. Huenda ingekuokoa sana, ila unaona kama mimi nakufuatilia sana, ila kwa sasa hivi nakuacha kama ulivyo na hayo ambayo unayaficha nyuma yako wewe. Mimi najua kwamba wewe umehusika kwa namna moja ama nyingine kumuua rais na Mark, japo mpaka sasa hivi sijui sababu ni nini. Zile SMS na kabisa haukutuma kwa bahati mbaya, zilikusudiwa kabisa, ila nataka nikushauri tu ndugu yangu, sehemu ambayo umeingia kwa sasa hivi sio kabisa, na usitegemee kwamba nitakuja kukusaidia kwa hilo, kwa sababu ulikataa kunisikiliza. Ila kama ungelikuwa unajua kuhusu uzito wake, ungeamua kujisafisha na kumwomba msamaha yule kijana pamoja na familia ya rais, waone kama watakusamee. Ila ni muda mchache sana ambao utakaoingia kwenye vitabu vya watu ambao watakuwa ni na mwisho mbaya sana kwenye maisha yao. IGP aliongea akiwa ananyanyuka. CDF aliyasikia maneno yale vizuri sana. Alisimama na kugeuka alipokuwa IGP alimtizama kwa jicho moja baya mno. Hakuongea neno lolote lile, kama ameingia kwenye gari yake na kutoka kwa vurugu sana. Ndugu yake alibaki akiwa anamsikitikia tu sana mwenzake huyo. Aliamua kuanza kujionyesha makucha yake ikiwa ni mapema sana. Junior ni Julius Kambarage Nyerere International Airport, maana yake kirefu chake uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mafahali wawili hawawezi kukaa ndani ya zizi moja, na kama ikitokea wakawekwa pamoja, basi madhara yatakayotokea ni matatizo makubwa sana. Na hiki ndicho ambacho kilichokuwa kinatokea ndani ya huo uwanja wa ndege. Wanawake wawili ambao walikuwa ni warembo kupita kiasi walikuwa wanashuka kutoka ndani ya ndege moja mchana wa siku hiyo. Walikuwa ni wazuri tena wazuri kulipita hata neno lenyewe, na hicho ndicho kilichokuwa kimeweza kuzalisha ufahari baina yao hao warembo. Kila aliyekuwa karibu nao basi hakuisha hamu ya kuendelea kuangalia wote, wakiwa wanaonekana kabisa kwamba walikuwa wanaelekea sehemu ya mapokezi ambako walikuwa wametoka kabisa nje ya uwanja huo wa ndege. Wakiwa wanaelekea pale mapokezi, waligongana mlangoni na kila mtu akaivua miwani yake, wakatazamana kwa umakini sana. Mrembo mmoja kati yao akiwa ameshika eneo la bega lake kuonyesha kwamba alikuwa amepata maumivu na huenda alishangaa sana inakuwaje mwanamke mwenzake awe na mwili ambao umekomaa sana kiasi hicho, wakati kwa nje ni mrembo sana na alikuwa na ngozi laini kupitiliza. Dakika nzima iliisha wakiwa wanatazamana tu kwa umakini mkubwa sana, kisha yule mrembo ambaye alionekanika kukomaa mwili akatabasamu na kuanza kupiga hatua za kuelekea nje.
Mwenzake akiwa anamtizama tu bado, kisha naye pia akaanza kuondoka. Hicho kitendo kilikuwa kama filamu moja fupi tu ya taharuki kwenye uwanja huo, kwani kila aliyekuwepo hapo alisimamisha shughuli zake ili kuweza kuangalia mafahali yao, hatima yao ingelikuwa ni nini. Huyo mwanamke ambaye alikuwa anaonekanika kama vile alikuwa amekomaa mwili wake alikuwa ni Mona Lisa. Kutoka ndani ya nchi ya Marekani alikuwa amekuja Tanzania kama alivyokuwa ameahidi, na huyo mrembo mwingine ambaye alikuwa anaonekanika kuwa laini sana alikuwa ni Asha Rozi Jaiwelo Makupi Makobilo, binti wa damu kabisa wa mheshimiwa mkuu wa majeshi, naye alikuwa amekanyaga ndani ya ardhi ya nchi yake ambapo aliondoka kwa muda mrefu sana kwenda kukamilisha masomo yake ya sheria, na sasa alikuwa amerudi akiwa kama mwanasheria kamili, na aliahidi kuanza kuifanya kazi yake pindi atakapokuwa amefika ndani ya nchi yake. Kila mtu alikuta kuna watu walikuwa wanamsubiri kwa kumpokea na msafara wa magari, na watu wa magari ambayo yalikuwa yakiwasubiri hayakuwa mbali sana. Kila mmoja kabla ya kuingia ndani ya gari ambalo alitakiwa kupanda alimtazama sana mwenzake kwa umakini sana, bila hata kujua kama kulikuwa kuna kitu chochote kile kati yao, ila walijikuta tu kila mtu akiwa anamwekea mwenzake umakini mkubwa sana wa kumtafakari mwenzake. Huenda ilikuwa ni kwa sababu ya uzuri wao ambao ulikuwa umepitiliza, lakini kila mtu majibu yake alikuwa nayo yeye mwenyewe kwenye kichwa chake. Kila mmoja akaingia kwenye gari yake na misafara yao ikatawanyika. Hapo kazi yangu ya kwanza itakuwa ni kumtafuta Jason kwanza. Mona Lisa aliongea kwa ujasiri sana huku akiwa amesonona kwenye uso wake kwa uchovu aliokuwa nao. Ajiegesha kwenye kiti alichokuwa amekalia akiwa ana uhakika kwamba atakapoamka tu hapo atakuwa yuko mbele ya babake. Upande wa pili kulikuwa na taarifa za kushtua sana kwenye upande wa vyombo vya habari. Ilikuwa ni ghafla sana Mheshimiwa Rais alitangaza kwamba muda mchache ujao angelikuwa na mkutano na vyombo vya habari ambao ungelikuwa unarushwa kwa matangazo ya moja kwa moja na mtu yeyote angelikuwa na uwezo wa kuweza kumuona au kumsikia mchana huo. Hivyo wananchi wa Tanzania wajiandae kuanzia wakati huo. Ilikuwa ni taarifa ya ghafla sana ambayo iliibua minong'ono kila sehemu. Ilikuwa imezoeleka taarifa huwaga inatolewa mapema, lakini hii ilikuwa ni ya ghafla sana kiasi kwamba ilipelekea wananchi kutamani sana kumsikia huyo kiongozi wao, labda huenda angetolea ufafanuzi wa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Na jana yake tu kuna mwanasheria mkubwa sana aitwaye Yasinta Kobe ambaye alidai kwamba alikuwa ana ushahidi wa kutosha wa mauaji ya Mheshimiwa Rais aliyekuwa amefia madarakani. Alitoka kutekwa, japo jambo hilo lilifichwa fichwa sana, lakini lilifichuka kwenye vyombo vya habari na kuweza kuzua upya taharuki kwa wananchi. Hivyo taarifa hiyo licha ya kuwa ya ghafla sana kwao, ila ilikuwa ni kama vile neema, kwa sababu walikuwa wanaenda kupata majibu yao. Jason na Alfonsi walikuwa hapo ndani bado mpaka mchana huo, nao pia walikuwa wako mbele ya runinga wakitazama tukio hilo ambalo rais alikuwa anaenda kuwasilisha mbele ya watu wake. Na wasalimieni nyote kwa jina la Jamhuri Tukufu ya Muungano wa Tanzania. Ni matumaini yangu wengi mu wazima wa afya kabisa. Na kwa wale ambao wana matatizo ya hapa na pale, basi Mungu awaponyee na kuwapa nguvu mpya za kuweza kuinuka tena ili kuendelea kulinda na kupigania nchi yetu pendwa ya Tanzania. Wengi mtakuwa mna mkubwa sana kutaka kuweza kusikia tamko la serikali kutokana na mambo yote magumu ambayo tumeyapitia hizi siku kadhaa, ikiwemo kuwapoteza wapendwa wetu wawili na jana yake tu kumpoteza mwanasheria mmoja ambaye alionekanika akisema kwenye mtandao kwamba alikuwa na ushahidi wa kuhusu mauaji na wahusika wa tukio la mheshimiwa kupigwa risasi ndani ya mipaka ya nchi yetu. Naomba kwanza niwatoe wasiwasi wananchi wangu kwamba mwanasheria atapatikana mapema sana, kwa sababu tangu jana usiku swala hilo limeanza kushughulikiwa na huyo kipenzi chenu mapema sana atarudi, halafu aje atusaidie kuweza kutupatia wa ushahidi kama kweli anao, ili na sisi tuweze kufanyia uchunguzi wa kina kuweza kujiridhisha kama kuna ukweli wowote ule. Mheshimiwa alipumzika kidogo na kuendelea. Lengo la kuja mbele yenu siku ya leo ni kuhusiana na mambo makuu matatu. Na la kwanza nimeshaligusia kuhusu mwanasheria huyo, atapatikana mapema tu, wala hata msijali kuhusu hilo kabisa. Lakini jambo la pili nilikuwa nataka kuwatoa hofu wananchi wangu na kuhakikishia kwamba nchi haipo kwenye machafuko kama baadhi ya watu wanavyokuwa wanasambaza huko mitandaoni na kuzua taharuki kubwa sana miongoni mwenu. Hivyo puuzeni kabisa hizo taarifa, ulinzi upo imara kwa masaa 24 na hakuna mwananchi atakayepata tatizo lolote lile la namna yoyote ile.
Lakini jambo kubwa sana na la tatu ni kwamba rasmi natoa tamko kwa yeyote yule aliyetokea kwa Mheshimiwa Rais pamoja na Jaji Mkuu kuuawa na baadhi ya watu kukamatwa, mpaka sasa hivi wanaendelea kutoa ushahidi, na mwingine alinyongwa mbele ya mahakama hadharani, lakini majibu kamili ya kila kitu kitawekwa wazi baada ya miezi 6 kupita. Siku ambayo utakuwa unatimia mwezi wa 6 kuanzia leo hii ninavyozungumza hapa, basi mimi nitakuja tena hapa hadharani kutoa ukweli wa wahusika na kuwatoa kwenye hiyo taharuki kubwa ambayo mlikuwa mpo nayo. Hivyo punguzeni hizo propaganda ambazo zinalenga kuweza kuichafua taswira ya nchi yetu pendwa. Tusaidiane kuweza kuitunza nchi yetu. Huo ni muda kwa ajili ya kuweza kupisha uchunguzi mkali sana na wakina kwa vitengo vya kipelelezi ambavyo nimeviteua. Hivyo ndani ya miezi 6 wahusika watawekwa wazi na watapata adhabu kali sana ambazo zitakuwa ni fundisho kubwa sana kwa wengine. Asanteni sana ndugu wa Tanzania. Mungu abariki sana. Mungu aibariki Tanzania. Mungu aibariki Afrika. Mheshimiwa Rais alimaliza kutoa hotuba yake na kuondoka hiyo sehemu ya mkutano. Watu wengi walionekana wakimpongeza mheshimiwa kwa kuanza vizuri, japo wengine walikuwa wanadai kwamba alikuwa anaficha ficha tu mambo, maana lazima alikuwa anaujua ukweli wote. Hiyo miezi 6 ilikuwa ni upotezaji wa muda tu na kupoteza rasilimali za nchi, ila wengine walimpongeza sana. Hili jambo naona ni zito sana kuliko hata ninavyolichukulia, Alphonse alitamka akiwa anaizima runinga hiyo. Huku kuliko baki niachie mimi. Leo naondoka na tutakutana baada ya miezi 6. Kama kutakuwa na shida au nitahitaji msaada wako nitakutafuta mwenyewe, kwani kwa sasa hivi hautanipata kabisa hewani. Jason aliongea huku akiwa ananyanyuka hapo alipokuwa anakaa na kwenda kwenye kabati ambalo lilikuwa liko hapo sebuleni. Alitoa dari kutoka ndani ya kabati hilo na kuishika kwenye mkono wake. Alphonse alikuwa anamwangalia tu rafiki yake huyo. Unaenda wapi? Nitakwambia siku nyingine. Shika hii hapa kadi ya benki, humo ndani kuna bilioni 5. Tumia mpaka utakapofikia kwa muda ambao utakuwa hapa Tanzania. Nikirudi utanikabidhi kadi yangu. Shika na hiyo funguo ya nyumba. Kwenye hiyo kadi yake kuna sehemu ambayo nyumba hiyo ipo. Hiyo ni nyumba yangu. Andika namba 5 zijirudie mpaka zifike 10. Hiyo ni nywila ya kadi ya benki ambapo zenyewe utaziweka 4, na hiyo nyumba ndio ambayo utakuwa unatumia zitakuwa ziko 10. Ni moja kati ya nyumba zangu, ipo Magomeni huko. Ishi unavyotaka, fanya unachojisikia, ila tu usijulikane kabisa. Nitakaporudi utaelewa kwa nini nilikuwa nimeondoka. Alimaliza kuongea na kutoka ndani ya nyumba hiyo ambayo ilikuwa ni ya kaka yake, na alichokibeba humo ilikuwa ni diary tu. Tena hakutoka na gari hata moja, alitoka kwa mguu. Alphonse alibaki anamshangaa rafiki yake huyo. Kwenye mkono wake kwenye funguo ya nyumba kulikuwa kuna funguo mbili. Alitoka nje na kubonyeza funguo moja, aliona kuna gari moja safi sana ya kifahari ilikuwa inapiga alarm. Hiyo ni gari ambayo alikuwa ameachiwa kwa ajili ya safari zake za hapa na pale mjini. Alifurahi sana, naye hakukaa kabisa, akapanda na kuondoka. Keko ni eneo ambalo kwa kiasi chake linasifika sana kwa kuwa na vibaka wengi sana, hususani mida ya usiku, na kwa mtu ambaye ni mgeni basi anaweza akajikuta akiwa yupo kwenye wakati mgumu sana akiwa yuko ndani ya hayo maeneo. Nyuma ya godauni moja ambalo lilikuwa limetelekezwa na watu wengi walikuwa wanatumia kama danguro, majira ya usiku wa manane kulikuwa kuna watu wengi sana. Wengine walikuwa wanacheza kamari haswa, na kuna sehemu ambayo ilikuwa na makelele sana. Hapo kulikuwa kunakuwa na mapigano ya mtaani kila siku ya Mungu. Pembeni kidogo tu ya hapo pia walikuwepo wadada poa ambao wao walikuwa wanafanya biashara ya kuuza miili yao, hususan kwa wale wanaume ambao wangeshinda kwenye kamari zao au kwenye mapigano, basi walikuwa wanapata pesa za kuweza kuchagua warembo wanaowataka na kuingia nao ndani ya danguro hilo kufaidi ufundi wa uumbaji. Pembeni kidogo kutoka ilipokuwa hiyo sehemu kulikuwa kuna matairi ambayo yalikuwa yamesimikwa hapo mengi sana, na kuna watu walikuwa wametulia tu hapo wanapunga upepo na kutazama namna wanaume walivyokuwa wanachakalika kwenye kamari pamoja na mapigano ili tu kukimbia umaskini. Na hapo ndipo alikuwa amekaa ASP Bakari Zalimo kwa majina yake, ambaye kwake kulikuwa ni Mbagara. Nadhani huwaga unajihisi amani zaidi na furaha unapokuwa kwenye ile eneo. Alishtushwa na sauti ya mtu ambaye naye alikuwa anajiandaa kukaa pembeni yake, maana tairi hilo lilikuwa ni kubwa sana.
Huku mkononi mwake akiwa anamkabidhi ASP huyo karanga mbichi, huku naye pia akiwa anaendelea kuzitafuna taratibu. ASP Bakari Zalimo alitabasamu kwa wasiwasi sana baada ya kumuona Jason, ila alilazimika kuweza kutulia tu, maana kwa mauaji ambayo alikuwa ameyashuhudia siku ile yakiwa yamefanywa kwa wale watu Mbagala na kuambiwa kwamba akaitupa ile miili na IGP, huku mhusika mwenyewe akiwa pembeni yake, muda huu ilimtisha kidogo aise. Japo aliamua kutulia, kwani kama mtu huyo angelikuwa na nia mbaya na yeye basi angelikuwa ameshamdhuru muda mrefu sana, na hakuwa na kosa lolote la kumfanya mpaka kuingia kwenye ugomvi mkali na huyo bwana. Yes, waga najiona nimefika sehemu mbali sana ya dunia napokuwa niko hapa. Nimekulia kwenye hii mitaa na mimi nikaja kuwa mpiganaji maarufu sana hapa mpaka nilipokuwa nimepata nafasi ya kujiunga na jeshi la polisi baada ya kuchukuliwa na IGP. Hapa licha ya kuwa na mambo machafu ambayo kiuhalisia kisheria ni kosa kubwa sana, lakini ndilo eneo ambalo linanipaga amani kabisa kila ninapokuwa nalitizama. Nishawahi kumpiga mtu kwenye ile eneo mpaka akapoteza kumbukumbu zake, mpaka ile ninavyokuwa naongea na wewe. Na historia kubwa sana hapa. Na ndio sababu hata atokee nani hawezi kabisa kunipa kazi ya kuweza kumkamata mtu hata mmoja hapa. Afu nikakubali kwa sababu ndipo amenilea mimi. Na kama kuna mtu anataka kuweza kumgusa mtu yeyote pale, basi hakikisha kwamba niko mbali, maana vinginevyo naweza kumuua kabisa. Aliongea kwa anatafuna karanga alizokuwa amepewa, akiwa anaendelea kuangalia ile sehemu ambayo watu walikuwa wanapigana haswa. Zilikuwa ni ngumi za mtaani, lakini zilikuwa zinawahusisha wanaume haswa ambao walikuwa wanajua nini walikuwa wanakifanya. Unahisi kwa nini nafanya hivyo? Wazungu wanasema go east, go west, home is always the best. Akamaanisha kwamba wazungu wanasema kwamba nenda mashariki, nenda magharibi, lakini siku zote nyumbani kutabaki kuwa bora zaidi. Yaani hata uende wapi, nyumbani ni nyumbani tu. Mimi nimelelewa hapa na mwanamke ambaye aliniokota tu, na hizi shughuli haramu ambazo alikuwa anazifanya ndizo ambazo zimenilea mimi. Na hao ambao wanadai kwamba wanafanya shughuli halali walinitupa. Sasa unahisi nitamjali ni kama sio watu wangu ambao nimekuwa nao na kujifunza kwamba hawaishi haya maisha kwa kupenda, bali kwa sababu tu ndio njia pekee ya kuweza kuwafanya wao waishi. Serikali ni kama vile imewatelekeza kabisa. Hakuna haki popote, ni rushwa tupu. Tupo na jeshi la polisi, ila hakuna cha sheria wala nani. Kila kitu kinaongozwa na pesa. Vipi kama gongo ndio amekufanya ukasoma, ukapata kazi na kuwa na maisha mazuri, labda ukawa ni mwanasheria au mwanajeshi au polisi, unaweza kumkamata muuza gongo baadaye kwa sababu eti ni haramu, wakati ndiye ambaye amekuweka pale? Jibu ni hapana. Na hiyo ndio sababu inanifanya mimi nimeamua kuishi hivi yani. Bakari Zalimo aliongea kitu ambacho kilimgusa sana Jason. Tuongea siku nyingine. Nimekuja hapa kukupa kazi ya kuweza kuifanya usiku wa leo. Na mpaka unavyokucha asubuhi, basi hizi taarifa zinatakiwa kuwa zimetapakaa kila mahali. Hii karatasi inatakiwa kwenda kuchapishwa, zitoke kopi nyingi sana, kisha zibandikwe kila mahali na kila sehemu ndani ya jiji hili la Dar es Salaam. Tafuta vijana hata 1000. Muda huu najua kwamba utawapata tu. Mimi nakuachia pesa ya kutosha. Hakikisha vinasambaa kila sehemu. Nadhani milioni 50 inatosha kabisa kuweza kukamilisha hili, ila hakikisha kwamba haijulikani kama ni wewe ndiye uliyefanya hii kazi. Mwanaume hakuja hapo kupiga story, alikuwa amekuja kumpa ASP huyo kazi tena. Ilitakiwa kufanyika usiku huo huo. Alitoa mabunda ya pesa kwenye mfuko wake wa koti ambalo alikuwa amelivaa usiku huo na kumwachia ASP huyo ambaye hakupata nafasi ya kuweza kuhoji sana. Alijua mtu huyo hawezi kumpa majibu, hivyo sehemu yake ya kupatia majibu ilikuwa ni kwa IGP. Ulijuaje kama niko hapa? Aliuliza na kumfanya Jason ageuke. Simu yako iko on, hivyo naweza kupata popote pale. Ila zingatia sana, naomba hizo karatasi kufikia saa 11 asubuhi ziwe zimetapakaa kila sehemu. Usije ukaharibu hicho kitu. Nakuomba sana kistaarabu sana, kama ukifanya hiyo basi tutaonana baada ya miezi 6. Ila kama ukikaidi basi tutakutana kwako kesho. Alimaliza na kuondoka, akapotelea kizani kwenye nyumba ambazo zilikuwa ziko pembeni mwa hilo eneo, huku akiwa amemwacha ASP huyo akiwa na mawazo mengi sana kichwani. Jawelo Mkupi Makubilo alirudi nyumbani kwake akiwa yupo kwenye hasira sana. Hakwenda Makongo Juu ambako ndiko alikuwa anaishi, alienda na gari yake mpaka maeneo ya Nunia ambako kulikuwa na nyumba yake huko ambayo alikuwa anaenda kupumzika pale anapokuwa hayupo sawa au hataki kabisa usumbufu wote ule kutoka kwa mtu yeyote yule.
Alipitiliza mpaka ndani na kwenda kwenye kioo kikubwa sana. Alivua nguo zake na kujiangalia mbele za kioo hicho, alijiona kabisa kama vile ni mtoto mdogo baada ya kuona kwamba ni kama kuna michezo ya kitoto ambayo alikuwa anachezewa yeye bila hata kujua. Hali ambavyo ilikuwa inaenda, alipiga ngumi yake kwenye kioo chake kwa hasira kweli kweli na kufanya kioo hicho cha gharama kupata mipasuko mingi sana. Kikawa kinaonesha watu kumi kumi pale mtu alipokuwa anajiangalia. Alinama pale chini ambapo alirusha nguo zake na kuingiza mfukoni. Akachukua simu ndogo na haikuchukua sekunde 10 simu ilikuwa iko sikioni kwake. Na wahitaji hapa ununio ndani ya dakika 30 zijazo muwe 6. Alienda hivyo hivyo sebuleni akiwa yuko uchi. Alitoa chupa ya pombe kali kwenye friji yake na kuibugia mdomoni, akapiga funda kadhaa huku akiwa anahema sana kama mwanaume ambaye alikuwa ametoka kifuani kwa mwanamke mrembo baada ya kufika safari zake kadhaa. Baada ya muda kidogo kupita, alisikia geti likiwa linafunguliwa. Bila shaka walikuwa ni walinzi, walifungua na alijua kabisa kwamba ni watu wake walikuwa wamefika hapo. Waliingia wanaume 6 ambao walikuwa na miili mikubwa sana ya mazoezi iliyokuwa imetuna haswa. Ila baada ya wote kuingia humo ndani, waliinamisha vichwa vyao baada ya kumuona mtu ambaye bila shaka alikuwa ni kiongozi wao akiwa yupo uchi bila nguo. Hapa kuna kazi mbili za kuweza kuzifanya haraka sana. Aliongea kwa msisitizo huku akiwa anabugia chupa hiyo ya pombe kali na kumaliza yote, kisha akasimama akiwa hana nguo hata moja kwenye mwili wake. Mmoja wenu aondoke muda huu akanitafutie wanawake warembo sana ndani ya jiji. Nitawalipa pesa yote ile, wawe ni wanawake ambao wamekamilika kila idara, yani kuanzia usoni, shingoni, vifuani, miguuni na nyuma kuwe na milima inayoeleweka. Nahitaji wanawake 10 ndani ya saa ijayo tu wawe hapa, na muda huo nitakuwa nimeshavaa sura bandia. Hawataki kabisa kuweza kunijua mimi ni nani. Hivyo mmoja afanye kazi haraka sana. Aliongea akiwa anamsogelea mwanaume mmoja kati yao. Hakuchelewa tena, alitoka humo ndani kama mshale. Maana yake yeye ndiye alikuwa amechaguliwa kufanya kazi ya kuweza kuwatafuta warembo. Nyi watano, muda huu nahitaji muende ndani ya chuo cha NIT. Sina uhakika sana na mnachoenda kukifanya kwa sababu ni kama vile kubahatisha tu, ila inatakiwa iwe hivyo. Kuna kijana mmoja nasikia kwamba ni muuaji wa hatari sana, yuko pale na anafanya kazi kama mlinzi wa kawaida tu. Hajulikani jina wala hakuna ambaye ana picha yake wala dalili yoyote ile ya kitu chochote kile ambacho kinaweza kumtambulisha, na huyu kijana anatakiwa kupatikana haraka sana iwezekanavyo kuanzia hivi ninavyokuwa naongea. Namna ya kujua mtu ambaye ni tofauti na walinzi wa kawaida nadhani mnajua. Hivyo kwa mtu ambaye mtamuona kwamba hafanani kabisa na ile kazi au ataonekanika kuwa ni mtu wa mazoezi sana, basi naombeni muondoke naye. Kama mkiulizwa, onyesheni vitambulisho vya jeshi na kusema kwamba ni mambo ya kiusalama. Mtu huyo mkiondoka naye mtamrudisha baada ya uchunguzi kuisha, kutokana na ile ambalo limetokea kwa Mheshimiwa Rais, Jaji Mkuu kufa pamoja na mwanasheria huyo wa kike kupotea. Mna masaa mawili tu, nahitaji mrudi na huyo mtu, na mkimpata mpelekeni kwenye dark house, halafu mtanipigia simu. Alikuwa amemaliza kutoa maelekezo, waliondoka humo na kupanda kwenye magari yao kuelekea ndani ya chuo cha taifa cha usafirishaji kwa ajili ya kwenda kumchukua mtu wao ambaye walikuwa hawamjui jina wala sura yake, hata mfanano wake ukoje. Dakika 40 zilipita, geti la nyumba hiyo lilifunguliwa. Mkuu wa majeshi alikuwa bado yupo uchi kama alivyokuwa ameachwa mwanzo. Waliingia wanawake 10. Na kijana yake baada ya kuhakikisha kwamba wote wameingia ndani, alienda kukaa mlangoni na kuufunga mlango huo. Mheshimiwa uso wake ulikuwa umevaa sura ya bandia ili kutojulikana uhalisia wake, asije kabisa kajaribia baadaye. Kwa ishara tu aliwapa maelekezo wanawake hao wavue nguo zao wote. Wakati huo walikuwa wameanza kumshikashika wakihitaji mechi iwe ya wazi zaidi, kwani yeye alikuwa uchi tayari. Wanawake wote 10 walikuwa ni wazuri mno, nyuma walibeba mizigo ya kutosha, na hayo ndio mambo ambayo yeye alikuwa anayataka. Mpaka asubuhi watu ni shilingi ngapi? Aliuliza kwa sauti yake nzito, huku akiwa anatoa vinywaji vikali sana kwenye friji yake pamoja na kikopo kidogo ambacho haikujulikana kilikuwa kina nini ndani yake. Alitoa vinywaji vyake kwenye meza huku wanawake hao wakiwa wananongonezana ili kuweza kubaliana bei. Milioni 2. Mmoja aliropoka baada ya kuona wenzake wote wakiwa na sita sita. Mnanifurahisha, na hapa milioni 10 kesho asubuhi baada ya kuamka.
Vyakula vitakuja, mtakula, mtakunywa, ila hakikisheni mnanifurahisha vilivyo. Nimewaita nyie 10 mlionona sana kwa sababu nataka kuwafaidi haswa usiku wa leo mpaka asubuhi. Hatulali kabisa mpaka mimi nichoke. Aliongea tena kwa msisitizo huku akiwa anajipaka yale mafuta kwenye kikopo na kufanya muogo wake mkubwa kuendelea kuumuka na kutanuka sana. Mwili wake ulikuwa unaonekanika kabisa kwamba alikuwa ni mtu wa mazoezi haswa, na ndio maana alijiamini kuwaambia kwamba anataka kuwafaidi. Mwanamke aliyekuwa karibu yake alimuinamisha pale pale kwenye meza, shughuli kaanzia hapo hapo, wengine wakiwa wanaendelea kumshika tu sehemu zingine za mwili wake. Mwanamke aliyekuwa ameinamishwa hapo hakuwa nyuma kwenye kuzungusha kiuno chake. Alijitahidi sana. Aliachiwa akavutwa mwingine ambaye yeye alilazwa kwenye kochi huku akiwa anapata juisi ya miwa kwa mwanamke mwingine. Mzee huyo ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa sana, alikuwa akifanya ushenzi mkubwa sana kwa siri, huku mbele ya jamii akionekanika kuwa mtu safi na baba bora sana kwenye familia yake, tena nyumbani kwake akiwa na mwanamke mwingine ambaye alikuwa anaishi naye. Alipita masaa mawili akiwa bado anawasutubu wanawake hao, maana muogo wake haukuwa hata na dalili ya kuweza kusinyaa kwa yale madawa ya kuongeza nguvu za kiume aliyokuwa ameyapaka muda huo. Bado kichwani alikuwa na hasira zake, na ndio maana alikuwa anafanya kwa hasira sana. Alisikia mingurumo ya gari, alichomoa muogo wake kwa mwanamke ambaye alikuwa amemkolea sana, na alikuwa anapiga kelele kwa kutoa sauti za mahaba kwa kudhihirisha kwamba alikuwa amefikishwa kunako. Mwanaume huyo alifungua mlango na kutoka nje, ambako alikutana na kiongozi wa wale wanaume watano aliokuwa amewatuma ndani ya chuo cha NIT. Mtu huyo alianza kutoa maelezo kwa kusimulia kilichokuwa kimetokea huko. Leta mchezo nini? Baada ya kufika ndani ya chuo cha NIT, walipitiliza mpaka kwenye uongozi wa chuo hicho, ambapo walienda pale na vitambulisho vyao vya jeshi. Walidai kwamba kuna mtu wao walikuwa wanamtafuta na amepata taarifa kwamba yuko pale na anafanya kazi ya ulinzi, hivyo wanataka wafanye ukaguzi, kama wakimpata mtu wao waondoke naye. Hivyo walihitaji walinzi wote waitwe, kitu ambacho kilikuwa ni cha muda mfupi sana, majira hayo ya mchana. Kulikuwa na wanaume 6 na wanawake 7, ndio listi ya walinzi ambao walikuwa wapo hapo mchana huo. Walinzi hao walipanga foleni na kuanza kukaguliwa na mtu huyo. Alimkagua mlinzi mmoja mmoja kwa kumpa mkono ili apime uzito wa mikono yao, huku akiwa anawaangalia sana machoni kuweza kumsoma mtu ambaye ndiye. Kuna kijana mmoja alikuwa ni wa wastani tu, mwili mzuri wa kuvalia nguo. Walimkubali sana, uso wake wa rangi nyeusi ya kung'aa sana ise. Kwa wanawake wangeita chocolate. Alivyomgusa mkono tu kwa nguvu, kijana huyo alitaka mpaka kutoa machozi kwa maumivu ambayo alikuwa ameyapata. Mikono yake ilikuwa laini sana kama mtoto wa mama. Mwanaume huyo akampiga piga mgongoni kama ishara ya kumwambia kwamba ajikaze, yeye alikuwa ni mwanaume sio mtoto wa kike, mpaka alipokuwa amemaliza ukaguzi wao huo na kujiridhisha kwamba hakuwepo hata mtu mmoja wa aina hiyo, wakashukuru na kuondoka. Kwa hiyo hamjapata chochote kile? Ndio mkuu. Na amesema kwamba walinzi ni wale wale tu wa siku zote, wapo vile vile 13. Wengine mchana uwaga wanapumzika, wanaingia usiku, na wote walikuwa wako pale kwa sababu wengine waliona uvivu kurudi, uwaga wanapumzika karibu na mazingira pale pale. Wakati umeenda wote walikuwa wameitwa pale, hivyo hakuna ambaye hakuwepo pale, wote walikuwepo. Yule rafiki yangu namjua vizuri sana, tena zaidi ya sana, hawezi kunidanganya mimi kuhusu hizi habari. Kama kaniambia hilo jambo basi lazima lina ukweli. Na hakika miongoni mwa hao watu mliokuwa mmewakagua kuna mmoja ndiye. Hao watu wanaonekana kwamba wana mafunzo ya hatari sana, na huwa wanafundishwa kuishi kulingana na mazingira husika ambayo wao huwa wanaenda kuishi. Kwa mfano, akitaka kuigiza kama kichaa, anakuwa kichaa kweli kweli yani. Na ambaye humjui unaamini kwa 100%, hivyo lazima alikuwepo pale. Kama kweli yupo pale, lazima huwa anahakikisha pia na kuwalinda wanafunzi na watumishi wa pale. Kwa hiyo hawezi kabisa kuona mtu akiwa anateswa akiwa kimya tu. Cha ukifanya leo majira ya usiku, nendeni pale, alafu mchukue mwanafunzi mmoja kwa nguvu na kuanza kumtesa huku mkiondoka naye. Hamtafika mbali kama kweli yuko pale, lazima atajitokeza na kumsaidia mwanafunzi huyo, na hapo ndipo mtakapoweza kumpata. Mzee huyo huenda alikuwa na akili nyingi sana. Bado hakuamini kwamba eti hizo zilikuwa ni hadithi tu. Alitaka kuweza kujihakikishia yeye mwenyewe juu ya hayo mambo ambayo alikuwa ameambiwa, na ndio maana aliwahimiza vijana wake hao kuweza kurudi tena ndani ya lile eneo, huku yeye akirudi ndani kuendelea na shughuli yake. Majira ya saa 6 za usiku chuoni palitulia sana, huku akiwa anaonekana mwanafunzi mmoja mmoja akiwa anapita pita. Ndio muda ambao wanaume hao walifika hapo na gari lao, ambalo wakati wakiwa wanapita getini palikuwa na walinzi wawili. Mlinzi mmoja akawaangalia kwa umakini mkubwa sana mpaka gari zao zilipokuwa zimeishia sehemu ambayo walienda kuzipaki. Tangu mchana walikuwa wamejulikana ni akina nani na wapo hapo kwa sababu ipi, na ndio sababu hakukuwa na hata mtu ambaye alikuwa na jeuri ya kuweza kuwasimamisha watu hao. Walijongea mpaka katika darasa moja, mmoja wao kati yao akiwa na silaha mkononi. Wanafunzi walikuwa wanasoma kwa amani sana ndani yake, ila baada ya kuona watu hao tena mmoja akiwa na silaha mkononi, walipiga sana kelele, lakini wakatulizwa na kuambiwa kama kuna ambaye angeendelea kupiga kelele basi alikuwa na dakika chache sana za kuwa salama. Alichukuliwa mwanafunzi mmoja na wanaume hao watano, kisha wakatoka naye. Walianza kumtesa kwa kumtaka awe anagalagala chini huku akiwa anaimba wimbo wa taifa. Walitembea naye akiwa anagalagala mpaka karibu na eneo ambalo walikuwa wamepaki gari zao. Mmoja kati yao alimpiga buti la tumbo kijana huyo, hali ambayo ilimfanya apige sana kelele za maumivu, lakini hakukuwa na mtu yoyote yule ambaye alikuwa anawasogelea eneo hilo. Nadhani mlitakiwa kutangaza moja kwa moja kama mnanihitaji mimi na sio kuanza kumpiga bila sababu za msingi kijana wa watu ambaye hajui chochote kile kwenye dunia kama huyu. Ni sauti iliyokomaa ambayo iliwashtua wote watano hapo. Waligeuka kwa sababu mtu huyo alitokea upande wa pili wa sehemu ambayo walikuwa wamepaki magari yao. Alitokezea mbele yao na kumpa ishara mwanafunzi huyo aondoke ile eneo haraka sana, maana hata wenzake walitoka mle darasani kwa kukimbia sana, kila mtu akiwa anaokoa maisha yake. Kwenye mwili wake alivaa manguo makubwa sana ambayo yalikuwa hayatoshi kabisa uhalisia wa mwili wake upoje. Chini alikuwa amevaa mabuti makubwa sana ambayo yalimfanya aonekanike kama mtu mrefu, huku uso wake ukiwa umefungwa kwa vitambaa kuanzia usoni na kichwani, yakiachwa macho tu peke yake ndio yalikuwa yapo wazi. Sawa. Moto huo. Basi hapo msikilizaji tunaweka nukta. Jamaa akamwambia kwamba mngetaka msema nitafuta tu, simseme tu mwanze kutesa watoto wa watu hapo, wanakosa gani labda? Wakati mwanaume niko hapa juu ngoja kwamba yeye tunamtaka mtu huyu. Sasa sawa, walishaambiwa kwamba ni muuaji hatari sana ndani ya wale wauaji watano ambao anakuwa anaishi nao mtaalamu wa kuitwa Jason, yeye akiwa ni muuaji nambari 1 katika watu watano. Kwa ukimwacha Jason yule hatari, ana watu wanne nyuma yake, yeye anakuwa ni mtu wa tano. Sawa, tutajua katika sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 9. Ameshajitokeza tayari na anawasubiri tu waje hapo ili waweze kumchukua sehemu moja kumfuata bana. Sawa, tutajua katika sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 9. Ndani ya SMX hapo ipo 9 na 10, lakini pia msimu wa pili mpaka mwisho kabisa unapatikana huko. Kama unasikiliza hii kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi ingia pale SMX hapo utaikuta. Tukutane kwenye sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 9, kujua nini kilijiri hasa.